Tatizo la ajira kwa mataifa ya Afrika na ulimwenguni kwa ujumla limekuwa likiongezeka kwa kasi katika miongo miwili ya hivi karibuni kutokana na ongezeko la wahitimu wengi wa elimu ya juu, huku mitaala wanaoitumia katika elimu yao kutokuandaa kukidhi mahitaji ya soko. Siku za hivi karibuni, serikali nchini Tanzania katika kutafuta mwarobaini wa kupunguza kama si kuondoa tatizo la ajira kwa vijana nchini, imeamua kuanza matumizi mapya ya mtaala wa elimu, hatua ambayo imepelekea mabadiliko kadhaa ikiwemo elimu ya msingi na sekondari. Mapema mwaka huu katika ufunguzi wa mafunzo kwa walimu kutoka shule teule zaidi ya 90, Dr. Franklin Rwezimula, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, alinukuliwa akisema jumla ya shule 96 za sekondari teule zitaanza utekelezaji wa kutoa masomo ya amali ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu iliyoboreshwa. Mmoja wa walimu katika shule ya Mkolani jijini Mwanza aliyefahamika kwa jina la Mwalimu Shirima anasema mabadiliko haya wameyapokea vizuri, huku akisisitiza serikali kuongeza mtaala wa kutosha mashuleni ili kusaidia kupunguza tatizo la ajira.
Mimi nadhani wangeweza tu kuanza tu kwa shule nyingi kidogo, kwa sababu tatizo la ajira kwa vijana Tanzania sasa hivi ni kubwa. Kama tumeamua kufanya kwa vitendo, basi serikali tu ihakikishe tuletee vifaa vya kutosha, ilete wataalamu wa kutosha kufundisha juzi na stadi mbalimbali za maisha mashuleni ili kuwasaidia vijana wanapotoka shuleni wawe na kitu cha kufanya, kuliko hivyo anapotoka tu na nadharia anaenda kuonekana mgeni katika mazingira. Mwisho wa siku inapelekea wengine kujiingiza katika vitendo ambavyo sio vizuri katika jamii. Kwa hiyo kwa ujio huu sisi tumeupokea kwa namna ambayo ni chanya kabisa, kwamba ni maamuzi mazuri serikali imeyafanya. Vijana wetu sasa watakuwa wakimaliza form 4 au kidato cha sita wanafahamu kufanya vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao, kujipatia shughuli, kujipatia mahitaji yao ya msingi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya Mkolani ambao ndio moja ya walengwa wa mabadiliko haya, wanaona hatua hii ni hatua muhimu ambao kwao ni kama mwanga katika kuamua hatima ya maisha yao ya kitaaluma kwa siku za usoni.
Tumepokea vizuri kwa sababu kupitia kusoma kupata elimu ya vitendo inatusaidia sisi wanafunzi kwa maisha hapo baadaye, na inaweza kutupa knowledge kubwa kutokutegemea ajira hizi za kuajiriwa katika serikali. Inakuongezea ufahamu mkubwa wa kujitegemea wewe kama wewe na kuweza kuongeza fani kubwa kwa mwanafunzi hapo baada ya kumaliza form 4. Maybe pengine matokeo yanaweza sitoke vizuri form 4, lakini anaweza kuwa na knowledge ya kujiendeleza kimaisha kupitia elimu ya vitendo.
Nimepokea vizuri kwa sababu naweza nikajifunza hapa mapishi shuleni na nyumbani nikienda inakuwa rahisi sana kuliko kujifunza tu darasani kwa kutokufanya vitendo. Lakini pia inasaidia katika kuna watu wanasomea umeme na yenyewe pia inasaidia ukimaliza kidato cha nne unaweza kujiajiri mwenyewe.
Kwa huu mtaala uliokuja tumepokea vizuri sana kwa wanafunzi. Tumefurahia pia kwa sababu tunaamini kwa elimu kwa vitendo zaidi ni bora kuliko elimu tunayopewa sasa hivi ya kuelekezwa darasani. Ile inakuwa ni tofauti kwa kidogo sana, lakini ila unakuwa unafanya vitendo ni vigumu sana mwanafunzi kusahau kile alichokifanya, tofauti na ile unakuwa unaambiwa tu kwa maneno hivi inakuwa kuelewa pengine. Kama sisi wanafunzi, huu mtaala utatusaidia sehemu kubwa sana kwa uelewa. Kwanza uelewa unakuwa mkubwa, unajua hapo inapokuwa unajifunza kwa vitendo unakuwa unaongeza uelewa zaidi wa kitu fulani kuliko kujifunza kwa maneno.
Mwaka huu siku ya elimu duniani inaadhimishwa wakati ambao mabadiliko ya mtaala wa elimu kwa mitaala ya elimu ya msingi yameanza kutekelezwa, ambapo elimu ya msingi kuishia darasa la 6, tofauti na hapo awali elimu ya msingi ikiishia darasa la 7. Lakini kwa upande wa sekondari ambayo imegawanyika katika mikondo miwili, mkondo wa elimu ya jumla kama ilivyokuwa kawaida na kuanzisha kwa elimu ya amali, yaani elimu kwa vitendo, ambayo imegawanyika katika michepuo ya fani za kilimo na ufugaji, umekanika, sanaa bunifu, michezo na ufugaji wa nyuki.